Yes, big niambie. Niambie je.
Kuna watu wanasema anavaa sana viatu vyeupe, narudia. Mimi sirudii viatu.
Eh. Ah.
Ndani kwangu kuna viatu ambavyo mimi sijavivaa vyeupe. Yaani ninavaa mara moja afu natupa.
Ah, maana unaona pea nyingi nyeupe.
Kama situpi naweka juu, mtu akitaka achukue.
Eh.
Yeah.
Hizi hapa zingine, navaa mara moja hizi hapa.
Naam. Naam.
Kwa juu zipo wale zote hizi.
Nyeupe zote hizi.
Huku hizi, unaona hizi huku hizi.
Naona hizo fanana hiyo hii hiyo hii.
Hii hapa, hiyo
Naona hiyo hapo naona.
zile, yani nyeupe zipo nyingi sana.
Naona mpya zote hizi. Naona sana mpya nyingi sana.
Hizi hapa unaona hizi zote nyeupe.
Eh. Kama bado mpya haijavaliwa. Eh, hii haijavaliwa mpya.
Kwa hiyo yani labda nyeupe mimi navaa mara moja tu.
Eh.
Mwenyewe kutoka kuna nyingine.
Bado mpya haijavaliwa hii hapa mpya. Yaani yangu bibi sina furaha.
Kwa sababu hiyo nyeupe hizi.
Eh.
Kila ninaposafiri
Naam.
Mm.
nanunua mpya tatu nazo.
Okay.
Naam.
Sawa mzee.
Navaa ikibaki natupa hapo.
Imeisha kazi yake.
Kwa wakati wananunua cheni zao feki,
Navaa mara hii wakati
Moja, haturudii.
wananunua cheni zao feki,
wao wananunua cheni fake,
Eh,
cheni feki,
mimi naongeza cheni original.
yeah.
original mawe.
Nakubali kaka.
Sio, unaelewa?
Eh.
Tunaelewa vizuri sana.
Acheni kuvaa mabati mtapata kansa.
Naam.
Wakati wao wanaongeza kununua cheni fake.
Naam.
Sasa vitu fake.
Naam.
Naongeza kununua vitu original.
Ya, original afu na moja ya room kubwa yenye viatu vingi. Yaani halali mtu humu.
Au huku hamna kitu.
Yaani wanalala viatu afu full AC.
Eh, nguo zangu zile mpya mpya mpya, mpya.
Yaani full AC yani hii hatari hii balaa sana hii.
Nakuonyesha begi hapa yote mimi Paris yote jipya hivi.
Vipi na hujatoa yani?
Zote mpya, haija kuvaa zote mpya.
Ai ai ai.
Ukiona zote zina logo mpya.
Fanane.
Wakati vijana wanaongeza kununua cheni feki,
Naam. Naam.
Ndio.
mimi naongeza kununua cheni original.
Naam.
Achana hii cheni ya juu hii chini yake, unaona hii Simba hii.
Naam.
Hii milioni 100 kama 20.
Simba wanatisha. Simba wanatisha.
Haya, hatari aisee.
Haya.
Maji.
Ya.
Sije kuvaa.
Naam.
Sije kuvaa, sije kuvaa, yote mpya sije kuvaa. Begi yote. Wapenda vipochi.
Usichukua si nini? Oh,
Mabisho kwa leta kama ni kama baba.
Hiyo. Hiyo.
Mabisho mnapenda vipochi, unaona hizi pochi.
Ngoja kama zote.
Hizi toka kwa Mama Dangote collection.
Yeah.
Nice makani.
Mzigo kwa Mama Dangote.
Hizi nguo zote Ismakani Madangote sije kuvaa zote mpya hizi.
Mhm.
Hii ilivaa katika Saudi, yani nyingine zilibaki zote mpya. Nguo nyingi ziko humu sije kuzivaa.
Yes.
Hii hapa ina logo, hii hapa ina logo.
Naam. Naam. Naam.
Yaani nguo nyingi humu je kuziona ni. Yaani humu ni nguo nyingi mpya.
Naam.
Nikuelekee. Sio leo huko juu kuna nguo yani mpya. Nguo nyingi hii hapa sie kuvaa, yaani nguo nyingi.
Oh, huyo ndo Simba wa Tandale Diamond Platnumz akionyesha maajabu yake bana. Unajua hii inaweza ikawa labda ni kitu kigeni kidogo kwa wasanii wa Tanzania ama raia wengi wa Kitanzania kuhusiana na ambacho amekifanya Diamond Platnumz. That's why ukienda katika mitandao ya kijamii kumekuwa na comments nyingi sana kuhusiana na clip hii ya dakika 2 tu ambayo ina maoni mengi sana. What if angefanya kama dakika 5 10 hivi akaendelea kuyachambua ama kuongelea ambayo alikuwa anatamani kuyaongelea. By the way, Hii ni ama hiki ni chumba ambacho kinapatikana ndani ya mjengo mkubwa sana wa kifahari anaoishi Diamond Platnumz, na inabidi tufahamu kwamba si chumba ambacho kimeanza leo wala jana, ni kwa muda mrefu tangu amehamia katika hii nyumba. Tumekuwa tukiona kikishutiwa hapa na pale kwenye baadhi ya documentaries ambazo amekuwa akifanyia nyumbani, tumekuwa tukiona ile eneo, lakini this time around imeibua maoni mengi sana kutokana na namna ambavyo anajaribu kuelezea, yani ile vile vitu anavyomiliki. Umeona kuna nguo pale, kuna pea za viatu. Wataalamu wa makadirio wanaweza kusaidiana na mimi kidogo. Kuna mmoja kaniambia kuna zaidi ya pea 300 humo ndani, sijaelewa kama zinafika, lakini naona zile shelf ambavyo zinakuwa zimekaa. Lakini ukiangalia vizuri basi utafahamu kwamba hii ilikuwa ni namna ama ni siku ambayo inaunganishwa kuwa ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa Diamond Platnumz, ambapo alifanya ile house party ya nyumbani tu na washikaji. Tuliona kina Baba Levo, tuliona kina Isa Azam, na Isa ndo moja kati ya watu ambao wametrendisha hii clip, yani ameposti kupitia Instagram account yake, so imekuwa ni kitu fulani kikubwa sana, na ukiangalia vizuri basi utafahamu kulikuwa na washikaji wengi ambao wanashoot hili tukio, lakini kabla ya Diamond kuanza kushoot pia alimuita Isa bana, Isa akafika pale alafu akaanza kumjaza. Unajua kazi ya Isa ni kutetea ugali wake na vitu kaa hizo. So acha niende kwanza kwenye caption ya Isa Azam kupitia akaunti yake ya Instagram wakati anaposti clip hii fupi inayoonyesha Diamond akichambua kuhusiana na viatu vyake. Kwa Diamond ameongea kipi kibaya, tutarudi kuangalia, lakini Isa ndo alianzisha hili swala na tuangalie caption yake kupitia Instagram account ya Isa Azam. Isa anadai hii ndio maana halisi ya kusema nipo tayari kufa kwa ajili ya Diamond. Hapa sio dukani, jiite star alafu vaa yako unavaa vitu fake. Artist, you supposed to be real. A artist vaa viatu Original kama Simba. Kamaliza hivyo, lakini pia akaendelea kuandika kwamba ameshatoa angalizo kwa wale wote wanaovaa chain fake, outcomes ni kansa ya ngozi, umeelewa eh? Akaendelea kuandika Issa Azam akadai kwamba angalia mwenyewe chumba chenye ukubwa wa self container ni viatu peke yake. Wewe unajiita msanii afu una shelf yako umepanga mistari yako mitatu kama msuko wa shule, then Insta unasema wewe ni msanii. Brother, wewe ni mfanya mziki tu underground sugu. Anamaliza kusema Issa, mimi nimekuja na wanangu wa KK, yani Kariakoo, kwa tajiri kuja kuchukua midundo ya heshima bure kabisa. Ukiona unahitaji nitafute nikupeleke uchukue hata pea mbili, moja ya kutokea nyingine ya kushindia. Akamaliza na mimi natoa angalizo tu, movement ziendelee. Hii ni kupitia Instagram ya Issa Azam usiku wa kuamkia leo, wakati akiendelea na promotion ama kupalilia ugali wake akimposti bosi wake Diamond Platnumz. Apart from all that, unafahamu Issa amewahi kupewa ndinga na Mondi, eh? So ana deserve kufanya haya ambayo anayafanya. Hasa inabidi ufahamu kwamba comments zimekuwa nyingi sana, mbali na kwenye page ya Issa, lakini pages mbalimbali ambao wamechukua hii clip na wamepost katika mitandao yao ya kijamii ama account zao. Kumekuwa na maoni mengi sana ya Watanzania, kama povu limekuwa kubwa sana. Cha kufahamu tu ni kwamba kwenye hii hapa clip Diamond ameongelea masuala ambayo umeyasikia, pia ameongelea masuala ya kama vile kudisiwa hivi na watu ama kuwajibu watu kuhusiana na kudaiwa yeye kuvaa kurudia aina moja ya raba, hususan raba hii hapa hivi ya Air Force ambayo unaitazama, na amekuwa akionyesha na ameonyesha mfano pia wa hii moja ambayo anadai hajawahi kabisa kuivaa, yani ipo bado kwenye makaratasi yake ile na vini bado hata hajaitoa pale, na unaangalia jinsi ambavyo kuna pea nyingine nyingi sana, anasema kwamba akivaa huwa harudii kabisa, so akivaa mara moja anaachana nayo. So Watanzania tuache kidogo kumleta katika zile kashfa za kwamba anarudia rudia viatu. Hiyo alikuwa anajaribu ku clear the air kuhusiana na skendo kama hizo hapo ziliwahi kutokea pia before kwa msanii Diamond Platnumz. So tusome comments za waja alafu tutaendelea na kile ambacho kinaendelea. Vipi kuhusu kansa ya ngozi kwa wanaonunua cheni za bati? Issa na Diamond mtuache. Comments ya mshikaji wangu anaitwa Paul da Peter anasema hapa ndo tunaona tofauti kati ya usingizi na kifo. Huyu kijana tumwacheni, ukiwa unamuongelea hakikisha hata umefikia nusu ya mafanikio yako, sio hujawahi weka hata milioni 5 mfukoni mwako kama hela ya matumizi, alafu unamuongelea mtu ambaye thamani ya uvaaji wake kwa siku ndo gharama ya maisha kwa miaka 5. Tumwache tu, aliyefanikiwa akafanikiwa, haijalishi kivipi. Huyu jamaa anasema hivyo, sawa eh? Huyu anaitwa Abel Francis Mwiratu anasema sisi hatuhitaji cheni, nguo wala mavazi, we need good music, this is it. Amemaliza hivyo. Lakini huyu anasema, huyu anaitwa Konde Boy 254, yeye anasema jenga kaburi uzikwe nazo, mapito tu hayo, acha kiburi dogo. Unajua comment za kibongo eh? Yaani mtu akifanikiwa unaona hiyo inanikumbusha mshikaji wangu mmoja akiambiwa kama vile wanao wametusua afu mna umri mmoja unasikia dunia tunapita, au sio? Inakuwa ni hivyo. Lakini kuna Jafari Hamisi 79 anasema wahabana ushamba uishaki. Da, Jafari noma sana. Jafari Hamisi 79 one more time, naomba nirudie serious kidogo. Nasema wahabana ushamba uishagi, sijui kwa nini. Anyways, huyu anaitwa Tino JR to 2015 anasema only one king imempa muhaho, anahaha brother. Lakini pia Faidha 6644 anasema yupo na bwege mwenzie wanabwegezana. Umeona, sio amemtaja ndo Issa, I don't know. Lakini Asenga Peter kupitia post ya Issa Azam, yeye amesema kwa level ya Diamond haya sio mambo ya kujisifu, it's just the normal things, yani kwa msanii kama Diamond na level aliyopo. So hiyo ni comment ya mwanetu. Lakini pia kuna jamaa anaitwa Saidi Mjabo anasema lakini mbona hiyo kofia toka alivyokuwa Marekani na Busta haijatoka kichwani, what's going on brother? Tatizo ni nini? Huyu ni Saidi Mjabo. Lakini Isaya Morel CR7 yeye anasema kwamba msanii mkubwa sana lakini ana mambo ya kitoto. Huu ni ushamba uliopitiliza. Diamond na ukubwa wote sio wa kututambia na viatu. Anyways, Mood Dizo yeye anasema kwamba, ni check za comment ya Mood Dizo. Mood Dizo anasema Forbes wakitoa takwimu zao za matajiri anataka kuwa namba 1 eti kisa kuonyesha viatu na nguo ambazo hajawahi kuzivaa. Chawa wanavyozidi kuongezeka ndo ndugu yetu anavyozidi kupotoka. Mbona kama anapani kuona Na wengine pia wanaweza kufanya kama anayofanya. Jamaa akacheka pia. Huyu anaitwa Moon Diesel kupitia Instagram account ya Issa Azam mara baada ya kuweza kuamsha dude. Tusome comment haraka haraka kama tano hivi au sita za mwisho. Huyu jamaa anasema, anaitwa Bingo Mambo, anasema huo ni ushamba. Baba Lucy 2021 anasema we mwenyewe umevaa feki sana na Salamu alikiri hilo, leo unajifanya ukuvaa feki, afa akacheka sana. Comment ya pili anasema wasanii wakubwa viatu vinakuja na maboksi yake, acha ushamba mtandale mwenzangu, bado unavaa Air Max za mchongo kweli we sadala da, akacheka sana. Na Mr Mastori anasema huyu ndo msanii mkubwa Tanzania, bado anashindana kuonesha viatu na nguo, kulikuwa hakuna haja ya kutuaminisha kwamba harudii nguo wala viatu, bado anaishi kwa mihemko ya comments za Insta, cheni milioni 120 wakati kila siku anatangazwa na makampuni kwa ajili ya kuvaa fake products. So sad kwa kweli. Unafahamu, speaking about fake products, Diamond amewahi kutolewa kwenye moja kati ya pages ambazo wana promote bidhaa za Gucci na walimposti kuhusiana na swala la yeye kuvaa kiatu cha Gucci ambacho kiliaminika kuwa ni fake, na hii ni katika video yake ya Naanzaje, by the way, ya juzi kati tu hapa, alikuwa amekula kitenge fulani amazing toka kwa Esma, alafu chini sasa kuna Gucci moja hivi noma na nusu. So hii ikawa imetrend sana na vitu kaa hizo, na si mara ya kwanza, kwa hiyo inatokea pia. What about pea hizo 200 300 za viatu zote zinaweza kuwa OG, hatuelewi. Lakini Diamond bana alikuwa anawasaisha tu ambao anasema kwamba msimtajetaje kurudia viatu, tuna ma Air Force White na nini mengi sana na vitu kaa hizo. Mwingine anasema uchawa kazi sana, anamwambia Issa Azam. Na comment za mwisho mwisho anasema utajua mwenyewe jeshi anazidi kupaa tu. Lakini pia huyu anaitwa Holiday Tours, au anasema kwamba shida zetu watu tuliotokea maisha ya chini ndio hii. Sasa hivi watu wote hawajui kitu, mjuaji yeye tu. Huyu jamaa sijui ataacha lini ushamba na ulimbukeni ndio nini sasa, eti navaa mara moja na tupa. Haya, okay, anatupa jela gani tukaokote. Da, noma sana. So haya ni baadhi ya maoni ya Watanzania kwenye hii post ambayo nimekuonesha kutoka kwa Issa Azam. Kama utapata time unaweza kaenda ukapita na utawaona wote ambao nimewasoma hapo katika hiyo post, na unaweza kuwa pia na mitazamo yako. Lakini speaking about maneno ambayo Issa alikuwa anayaingiza na kuchombezea ni kwamba wengi wamehisi kama vile Diamond anafuatilia sana haya mambo ya mitandao, na hiki ambacho kinaendelea pia anakuwa anakifahamu. Tunafahamu kuna baadhi ya madongo huwa anarusha na vitu kama hizo, lakini speaking about kuvaa feki, tunafahamu tumewahi kuliona hilo pia, na hata alivyosema bwana Mr. Nani hapa ambaye nimesoma comment yake ni kwamba Salam pia alikiri hilo, so wanasema fake it until you make it, au sio? So Diamond ni moja kati ya wasanii ambao wameanzia huko kwenye kuvaa fake na nini, lakini leo kuna comment yake umemsikia anasema ametoa angalizo kwa wasanii ambao wanavaa cheni za bati kwamba kuna kansa ya ngozi, japo watu wengi wameconnect dots na kuhisi ni Harmonize, maana kuna kipindi bana arudishiwa dongo, cheni yake imepata kutu and some kind of, so tukaona brother naye kaenda katoboka naye micheni kibao na nini, lakini Diamond ametaja ya kwake ile ambayo Davido amemuiga. Ya tuliona taarifa Davido bana ameenda kwenye duka la cheni na ameenda kumuiga Diamond. Ile cheni bana amesema na zaidi ya thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 120 hapa kifuani kwa Diamond. Kile kicheni ambacho ukikivua hivi kanabaki kasimba hivi kameachama, afu ile simba anaingataga hivi kwenye meno. So Diamond bana, all the best kwenye kila kitu anachokuwa anafanya, lakini issue ambayo imeendelea kuwa mitandaoni ni hiyo, wengine wakicollect hii kitu kama ushamba, wengine wakiita kitu kama kujionesha, wengine wakisema kwamba kwa level ya Diamond hakutakiwa kufanya kitu kama hiki. What's your take? Wewe unachukuliaje? Ilianzia kwenye mambo ya kushow off pesa. Harmonize naye akasema mtaani kuna dhiki na nini na nini, hawezi kulingishia hela, ila alipotuzwa Marekani akalingishia mwanaetu bana, alijisahau. Diamond alichokifanya unakichukuliaje? Clip umeiona, maneno umeyasikia pia na yote ambayo ameweza kuyafanya. So it's your time, unaweza kutuambia hapo chini alichokifanya ni sawa au si sawa, au ukipata dakika moja ya kumshauri Diamond utamshauri kitu gani? Je, kwa star kama star ni sahihi kufanya ambacho amekifanya Diamond? What's your take? Acha comment yako hapo chini kupitia ukurasa wetu wa maoni. Usisahau kutufuata Instagram na Facebook, Facebook at Mwendokasi Media, lakini Instagram at Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best. Niko hapa kukupa updates tu, mimi mjumbe si wawi au vipi? Instagram natumia KIDE the Best, Kide the Best. Ni follow pale, nitakufollow back after piga story kibao pia. Asante sana kwa man behind the camera, lights za kutosha, HD ya kutosha. Naitwa Director MK. This is Mwendokasi Updates. Stick with us.